Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Paulo, nimetokea wilaya Mbulu, mkoa wa Manyara.
Na hao waliosimama nao?
Bwana Niliosimama nao hapa ni watoto wangu.
Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyofanya katika maisha yetu.
Ndio.
Mwaka jana huyu mtoto wangu,
Mtoto simama hapo karibu na mama. Ndio. Naitwa nani mtoto?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Angel Daudi.
Angel Daudi. Asante.
Mwaka jana huyu mtoto alipita katika magumu sana. Alikuwa anasoma kidato cha tatu. Kuanzia mwezi wa tatu hadi mwezi wa tatu 2023 hadi mwaka huu mwezi wa tatu hakukaa darasani. Alikuwa hawezi kusoma kabisa, alikuwa ni wa kudondoka, kupoteza ufahamu, na akipoteza vile ufahamu alikuwa hawezi kupumua, yeye ni anakaa kwenye oksijeni. Ni binti ambaye alikuwa anafanya vizuri darasani, lakini vipingamizi vikainuka juu yake.
Anakuja.
Bila oksijeni alikuwa hawezi kuishi. Lakini mwaka jana huo huo tarehe 26 mwezi wa pili tukaja hapa kwa ajili ya kuwekwa wakfu. Nikaja na mdogo wake hapa. Lakini pamoja na hayo, lakini ile hali bado ilikuwa inaendelea, lakini hatukukata tamaa. Tuliendelea kumsihi Mungu na kufuatilia madhabahu haya. Tuliendelea kufuatilia madhabahu haya kwa njia ya YouTube hadi mwaka huu. Lakini Mungu alivyo ajabu, huyu mtoto akaniambia, mama, huyu Angel, mimi nimeguswa na Mungu, hii pocket money yangu nilionayo ambayo unanipa kwa ajili ya shuleni nitaitoa kwa Bwana. Kadiri lile jengo litakavyopanda juu,
Yaani pocket money ambayo alikuwa amempa kwa ajili ya kumsaidia shule, akasema yeye anataka kumpa Mungu.
ndio. Akasema natoa kwa ajili ya mchango wa ujenzi wa kanisa. Ile hela yake ndio.
Mahali hapa.
Ile hela yake nikaituma mahali, nikampigia mtumishi mhudumu simu kwa kupitia zile namba zinazopita pale kwenye YouTube.
Aha. Sawa.
Akasema itume, nikatuma ile hela. Baada hapo mtoto wangu akaendelea kufunguliwa hatua hadi hatua.
Amen. Glory to God. The family standing on the altar, they are here to give glory to God for the wonderful deed. The daughter we see before her, it was in school in the Form 3 level. She started getting sick in the year of 2023 until this year. And the mother remembered this year when she was still sick, she could faint. She had to breathe by oxygen in the hospitals. But when she heard about the contribution for the temple of the Lord, she took her pocket money that the parents offered her for school and tell her mother, "I would like to give God this offering for the temple of the Lord." And since then, she started getting better.
Yale magonjwa yake aliokuwa anaumwa, mara anaumwa na tumbo la chakula, mara tumbo la uzazi, alikuwa ni matatizo mengi hata hayaelezeki. Lakini yote akaendelea kupungua. Akili yake ya darasani pia ikaanza kurudi, kwa sababu alikuwa haelewi chochote. Hata ukimpa daftari haelewi. Mtoto ambaye alikuwa anafanya vizuri.
Sasa mpaka sasa baada ya hapo nini kimetokea?
Mpaka baada ya hapo mtoto wangu akaendelea kufunguka kifungo kimoja baada ya kingine. Baada ya hapo huyu mtoto wangu wa kiume tena, ilipofika mwezi wa 7 mwaka huu, alianza kuishiwa na nguvu miguu, mikono inawaka moto na miguu vile vile inawaka moto. Lakini nikaendelea kutegemea madhabahu kwa kufuatilia kwa njia ya YouTube, na pia nilikuwa nakuja hapa mara moja moja. Baada ya hapo namshukuru Mungu, mtoto wangu akafunguliwa mikono na miguu, na sasa hivi amefanya mtihani wa darasa la 4 bila shida yoyote. Mungu amemfungua.
Na Angel yuko salama. Na Angel yuko salama.
Namalizia Angel.
Na Angel yuko salama.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. God have saved all the children and now they're doing well. We give glory to God for that.
Kwa hiyo umekuja kumshukuru Mungu.
Ndio. Tarehe 2 mwezi wa 10 usiku nilitokewa na mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe pamoja na mke wake.
Nilikuja kugonga mlango wako nyumbani.
Bishop. Hapana, hapana, katika ndoto.
Oh.
Nilimwona katika ndoto akawa anauliza, anasema Neema yuko wapi? Namtafuta Neema, nikasema niko hapa baba. Akasema msikilize mama, mama ana ujumbe wako.
Basi nikaenda nikamsikiliza mama. Mama akaniambia, "Neema, usilie tena, mshukuru Mungu." Ndoto ikaishia hapo. Baada ya hapo nilipoamka siku ya pili ilikuwa ni Jumatano ya matamko, tarehe 2 hiyo hiyo mwezi wa 10, hata ukifuatilia utaona. Jioni nikafuatilia, nikashangaa baba mchungaji, baba Bishop amesimama, neno somo linahusu moyo wa shukurani. Nililia sana baada ya Mungu kujidhihirisha.
Oh.
Mama aliniambia usiku, mchana baba pia akahubiri. Baadaye nikasema, Mungu, nitakutolea nini? Mbona hata sina nauli, hela ya shukurani nitaipata wapi? Lakini cha kushangaza ilipofika tarehe 5 nikashangaa napigiwa simu za kwenda kufanya kazi. Mungu akanipa nauli, akanipa na hela kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu. Kwa hiyo
Kwa hiyo amekuja kumshukuru Mungu baada ya Mungu kufanya mambo haya.
ndio.
Hebu mpe Yesu makofi kama kanisa.
Clap for Jesus, for she stand here with the family to give glory to God for what the Lord have done. She remembers seeing the man of God in her dreams and having the message of thanksgiving heart. And that happened to be the message of the declaration on that Wednesday. And so she's here to give glory to God for what the Lord have spoken to the family.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Wabariki watoto hawa katika jina la Yesu Kristo, na mateso yasiwepo juu ya maisha yao.
Father, bless these children in the name of Jesus Christ. And stop all the persecution on them.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.